Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashakiri kwa mara nyingine tena tukiwa hadhuri hapa mashallah, tukiwa na mgeni maalum hapa ambaye ametutembelea katika wilaya ya Kondoa, na hapa ni katika maeneo ambayo amefanya ziara katika wilaya ya Kondoa mashallah. Hapa tutapata mengi kutoka kwake. Ni moja katika wasomaji bingwa katika nchi ya Tanzania katika fani ya usomaji wa Qur'ani njia ya tajwidi, Fadhilatu Sheikh Al-Habibi. Tutasikia majina yake hapa. Baada hapo tutapata kudadavua walau mawili matatu kutokana na fani hii ya tajwidi ambao wengi wanapenda fani hii, na hapa tutapata mengi ambayo yanatokana na elimu kama hiyo. Alhabibi, karibu sana katika wilaya ya Kondoa, na hapa mashallah Babu Salaam Online TV imekunasa bila mashakili mashallah. Naomba ujitambulishe majina yako matatu Alhabibi, alafu tuendelee kidogo walau kupata faida kutokana na ujio wako katika wilaya ya Kondoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa jina naitwa Hassan Suleiman Shaha, ni mkazi wa Dar es Salaam na nimekuja katika mkoa huu wa Dodoma na nimekuja katika wilaya hii ya Kondoa, lengo na makusudi kufanya ziara tu, na katika ziara hii ni kufikisha maneno ya Allah ambayo ni Qur'an aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, Sheikh Hassan, kama ulivyotuambia hapa kwamba ni mkazi wa Dar es Salaam, na wengi sana ambao wanakupata mubashara wanakutambua kwa kazi yako kubwa ambayo unaifanya. Maanake wewe katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekubarikia kwamba unafikisha dawa kwa kupitia usomaji wa maneno yake, na wengi wanapenda fani kama hii. Leo tunataka kufahamu kwamba upana wa ilmu hii ya tajwidi. Hebu tuelezee kwamba tuelezee kwanza faida ya tajwidi ambayo kwamba watu wengi wanaipenda na wanapenda kusikiliza vitu kama hivyo Alhabib.
Faida ya hii tajwidi, kwanza, miongoni mwa mambo ambayo wale wapenzi wanapenda ni ule mtiririko wa naghma zile, lakini pia namna upangiliaji wa zile naghma, lakini pia kule kusikiliza mtu pia anaona raha, mbali na kuyatambua kwamba sasa hivi amehamia katika naghma gani. Hivi ni vitu vingine. Naam.
Allah. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa katika ujio ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habib Ustadh Hassan Shah, mashallah, kama tulivyomsikia ni moja katika wasomaji bingwa kweli kweli hapa mashallah. Naamini wale wote ambao wapenzi wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi mnaliona jambo hili mashallah. Tunaweza kupata mengi kupitia kwa Al-Habib ambaye kwa kweli mashallah amekuja kutujamil katika wilaya yetu ya Kondoa na kupata mengi ambayo yanatokana na Qur'an al-Karim kwa njia ya tajwidi. Al-Habibi, fani hii ya tajwidi wengi wanapenda kusoma. Je, katika usomaji wao ama katika ule usomaji wa Qur'ani ule wa njia ya tajwidi, nini kinachozingatiwa sana katika usomaji wa tajwidi?
Usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi, kinachozingatiwa sana, Kiswahili mtu utasema tu kwamba uzingatie katika kuisoma vizuri Qur'ani, lakini Qur'ani ina vitu vingi ndani yake. Baada ya kuzingatia usomaji kwa kutamka vizuri, lakini kuna vitu ambavyo kama ahkami na vitu vingine vingine. Kwanza zikamilike zile ahkami, ionekane una jitihada kwenye ahkami zimekaa vizuri, sio zile nyimbo. Kuimba ni kitu kingine, Qur'an tajwidi ni kitu kingine. Na fani hii haitakiwi tu kwa kusikiliza, au umechukua kaseti ukasikiliza ya Mwarabu, ukachukua kaseti ya kadha kadha ukawa unasikiliza afu ukaiga vile vile. Fani hii haitaki taratibu hizo. Usomeshwe, uingie katika bahari hiyo rasmi, Kama vile ulivyofundishwa kwamba bwana nifundishe hadithi ya Mtume hii inasemaje, ukaelekezwa maana yake na ukahifadhi. Basi na tajwidi pia ni iko hivyo. Ile pia ni ilmu, lakini elimu hii imetambulika kwa kuizigia haki kila sehemu, vitu vyote viwe vimekwenda sawa sawa, sio kwa kubahatisha. Ikitokea kosa ambalo ni la kibinadamu sawa, lakini isionekane kwamba umechukua kaseti ndio umesikiliza ndio amekuwa mwalimu wako. Hilo ni kosa. Naam.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kama tunavyosikia hapa moja katika faida ambayo unataka kupata faida hii ama fani hii ya tajwidi, kwanza jambo la mwanzo jikite katika makharijul hurufi. Usomaji wako unatakiwa uwe mbali pamoja na namna ile kunungunika. Kwanza ili upate radha ama upate burudani hii ya Qur'ani, kwanza uwe ni fasaha katika usomaji wa Qur'ani. Alhabibi, hapa tumepata vitu hapa kwamba mtu unapotaka kusoma Qur'ani kwanza uhakikishe makharijul hurufi yako sawa sawa na usomaji wako wa Qur'ani uko sawa sawa. Yaani maana yake zile sauti zile ni tofauti. Zile zinakuja baada ya kuwa umekamilika katika usomaji wako maridadi manake. Na moja kwa moja tupate mawili matatu katika zile sauti, tuhame kidogo baada ya kuwa tumepata utambuzi mzuri kwamba unapotaka kusoma Qur'ani lazima kwanza uwe sawasawa katika utamkaji wa herufi zile, kuzitendea haki maana yake. Katika zile sauti zile za usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwid, inaanza sauti gani, sauti gani, sauti gani? Hebu tuelezee kidogo. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kusoma Qur'ani watu ukasikia wanaripuka tu Allah. Sasa hapa zile sauti zile pengine watu wengi hatujui zile sauti ziko namna gani ama majina yake yako namna gani. Hebu tuweze na wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV wanataka kufahamu hizi sauti hizi zina maana gani?
Ama baada ya kuvipata vitu vinavyohusu ahkami, ukakamilika katika ibtidau, kule kuanza kwako, kuishia kwako, zile ayati zile. Lakini wakati huo inaonekana kwa mudud, mada pia ziko sawa, lakini kama ulivyozungumza na makhariji na vitu vingine vingine, ndio usomaji umekamilika. Lakini baadaye tukija kwa upande wa nagma, makamati,
Ndio. Naam.
makamati yale, zile aswati zina majina yake, na haswa inapendeza ukaanza na ummu el-makamati, mama yule wa makamati, na utaanza na bayati, ndio kianzio na ndio mlezi. Bayati ndio mlezi wa sauti, nguzo zote zitafuatia baadaye, lakini mlezi wa aswati zote ni bayati. Ama unaweza ukasoma kwa kukurupuka kwa sauti yote unayoitaka wewe, lakini sio katika taratibu. Labda uwe umepewa tu neno, bwana tunaomba ufanye jambo lakini na dakika 2, lakini tunakuchagulia na kama fulani ndio utakayoanza nayo. Ama kwa kutokana na ule wakati ulivyokuwa umefinya, ukachukua kwamba hata ukiulizwa kigezo hichi kilikuwa kwa vipi, nilifanya hivi kwa sababu hii. Ina maana kuanza bayati, ukakokoteza, ukajibu, ukauliza maswali, ukafanya hivi mpaka ukahama kwenye makamu ya bayati, zitachukua karibuni dakika 30 mpaka 45. Ukaona huko usiku kutokana na wakati umefinya kwenye lile tukio, basi utachukua zile baadhi ya nukta, lakini sio katika taratibu. Kwa kuwa ni swala dakika 3 4, ukaona hapa nikifanya hivi itakuwa ni sahihi. Lakini pia nalo sio la kuiga, ni la kusomeshwa. Manake katika kusomeshwa kuna dakika unaweza kwamba tusomee dakika 5, lakini tunataka ndani yake usome nagama 3. Hapo umepewa mtihani, basi unatakiwa utekeleze vile lilivyo. Lakini pia nao sio taklidi, kwamba nitaiga hivi tu nitafanya vile ninavyotaka mimi. Kumbe hata ukiulizwa haya, umetupitia hivyo ulivyosoma, umeanza juu wewe na umeishia kati na ukamaliza sadakallah. Nagama ulitosomea hapo ni nagama gani na nagama gani? Yaani ni sauti gani, majina yake? Kumbe hujui, isipokuwa ulisikia tu mtu fulani kafanya.
Bwana, haya ni mambo ambayo yanaendelea hapa sasa. Kama tulivyosikia kwa ndugu yangu Fadhilatu Sheikh kwamba moja katika vitu ambavyo unatakiwa kuvijua Wewe mpenzi wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi, kwanza jambo la mwanzo unatakiwa uwe mfasaha katika lugha hii ya Kiarabu ama katika mfasaha ya kusoma Qur'ani sawa sawa kama tulivyosikia hapa. Lakini pili, ujue hizo naghma unaanza wapi unaingia wapi. Tumesikia hapa Alhabibi kama alivyotuambia kuna kuuliza swali na kujibu swali. Hapa ndipo tunapotaka kwenda. Alhabib, tunataka wapenzi watazamaji wanahitaji kujua elimu ambayo unaitoa. Wewe ni moja katika walimu ambao unaoifundisha hii elimu ya tajwidi. Na ni mkongwe katika fani hii ya tajwidi muda mrefu sana, na wengi ambao wanakufuatilia katika channel yetu hii ya Babu Salaam Online TV naamini watafaidika sana kwa kupitia ujio wako kuja katika wilaya hii ya Kondoa. Sasa basi tutaomba kwa ridhaa yako, wakati unazungumza hii bayati, wala ututolee mifano manake hizo sauti zinaungurumaje, na baadaye inshallah tutakupatia dakika 5 kama ulivyosema hapa, utusomee Qur'ani matayasar. Baada hapo tutakuwa tumemaliza kipindi chetu katika Babu Salaam Online TV.
Bayati nikisema ndio ummul maqamat, ndio mama wa aswati na ndio kule kuanza kwako. Lakini kitakujulisha nini kama hii ni bayati? Wengi wanapata tabu. Anaweza akawa anapiga tu makelele mwanzo mpaka mwisho, lakini akisimamishwa akiambiwa tutajie jina hilo anashindwa. Bayati mathalan mfano wake ni kama hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huu mtiririko tu a'udhu billahi na bismillah kwa sauti hii ndio jina lake ndio ni bayati.
Inaitwa bayati. Mashaallah.
Lakini pia kwa faida zaidi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Hii ni bayati.
Ni bayati. Mashaallah. Na mimi ndio mpenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, unaendelea kupata mengi kupitia kwa ndugu yangu Ustadhi Hassan Shah, mashallah. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akubarikie kwa kazi kubwa ambayo unaonyesha watu wengi na maelfu ya watu wanafaidika kwa kupitia elimu yako unaitoa, elimu ya tajwidi, mashallah. Naam.
Lakini wakati huo unasoma bayati hii iko tofauti. Kwa haraka haraka unaweza kuona kama nimekwenda kama kwenye Hijazi. Subhanaka faqina adhaban nar. Kama Hijazi, sio Hijazi, ni bayati. Lakini kwa tiona kama nahama na kwenda kwenye tawi lingine. Rabbana innaka man tudkhilin nar. Bado niko bayati lakini na matawi yamegawanyika, yani kii zile njia za kuhama, lakini bado bayati haijakwisha. Rabbana ma khalaqta, manake nakutambulisha ngazi, natoka ngazi naingia ngazi nyingine.
Marhaba.
Ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar.
Marhaba.
Bado bayati, hujahama bado.
Bado bayati hapo. Mashaallah.
Rabbana innaka man tudkhilin Nar. Unaweza kutwa nzima ukasoma bayati tu na bado hujamaliza, kwa sababu kuna furui, matawi yale ya vitu vya kadha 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 wa kadha.
Allah, bado hajamaliza.
Lakini unaweza kusoma bayati hiyo hiyo tu na ukasema sadaqallahu, lakini inategemea umeipanga vipi. Usirudie njia na usirudie vikomo vyako visirudiwe, viko tofauti tofauti. Kwa hiyo alimradi bayati kama bayati ina upana wake. Baada ya hapo, kitaratibu za makamati umefundishwa usome kitu kinaitwa swaba. Sio swabaha, ni swaba.
Allah.
Majina pia yanatofautiana. Nilisoma swabaha bwana, mtu utamsikia anawaambia wenzake, nimesoma swabaha, nilivyotoka bayati tu nikasoma swabaha. Ni swaba.
Toban.
Kama ilivyokuwa Hijazi, kama ilivyokuwa Nahawandi, zinaoana hizi. Ukitoka bayati swaba ndo mwenzake. Lakini pia zina matukio.
Matukio.
Upo katika msiba, basi baada ya bayati mwenzake atakuwa swaba na Hijazi, ndo ambao wanaoanisha wale, na yanapatikana masikitiko makubwa sana. Furaha mwenzake ni Nahawandi,
Ya Allah. Twende kidogo hapo kwenye kama utakuwa kwenye haflati za msiba katika ile sauti ya huzuni manake. Hebu twende kidogo baada ya kuwa umetoka hiyo bayati, manake umesema inaofuata.
Inafuata inakuwa ni swaba.
Twende kidogo swaba inapigwaje habibi?
Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Na kuna mikogo imeingia pale kidogo, kama sauti imekukwama, lakini kuna kitu kinaitwa kwikwi inaingia pale katika wa ala junubihim, sio kama imekwama, ndio katika jumla matilio yake.
Ala. Mashallah.
Watafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Saba hiyo.
Ni swaba hiyo.
Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hijaz.
Ijaz.
Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar.
Mashaallah, mashaallah.
Hijazi hiyo.
Allah.
Sasa unaonaje Hijazi ikipita katika mtiririko kama huu, mtu anakosaje kuathirika?
Tayyib. Allah.
Rabbana, unatoa majibu yake. Ulisema faqina adhaban nar, unatoa majibu yake. Rabbana innaka man tudkhilin nar.
Allah, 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 Allah.
Lazima sauti uende nayo alafu ufunge kwamba hii nimefunga hapa, bado Hijazi ni pana, ina matawi yake mengi, lakini nimeifunga hapa ili nibadili kuingia na
Tumesikiliza mengi ambayo raundi ya kwanza namna ulivyoelezea darasa yako. Sasa tunakwenda kipengele cha mwisho. Lipi la kuambia vijana ambao wanapenda fani hii ya tajwidi? Wengi wanapenda fani hii ya tajwidi, lakini tunataka kujua lipi la kuambia ili waendelee kuipenda hii fani ya tajwidi. Nini wazingatie katika usomaji wao?
katika usomaji kwanza kuna kuzingatia ni ahkami na taratibu zake, makhariji na vitu vingine vyote vinajumuishwa hivyo. Lakini baadaye utaingia kwenye mambo ya makamati, aswati zile, na usiwe mwenye kuiga isipokuwa upate mwalimu wa kukuelekeza na kukufundisha. Hilo ndio la kuzingatia zaidi. Lakini vinginevyo Utakuwa husomi bali utakuwa unaimba. Na tofauti nyimbo na Qur'ani, makelele na Qur'ani vitu tofauti.
Okay.
Mwingine anaweza akasoma aya anayosoma na kwa anaijua mwenyewe.
Mfano wake
Yani mtu anakwenda tu, yani mtu anataka yeye anachokusudia kikubwa ni watu vile washangilie.
watu washangilia ni vile, sio Qur'ani.
Sio Qur'ani, maneno anachokisoma na kijua mwenyewe, mtakuja kusikia he tu nyewe.
Lakini wakati huo anapenda hii fani ya tajwidi. Yaani sasa kwa sababu anapenda fani ya tajwidi, lakini hebu tueleze mfano wake Alhabib.
Yani mfano wake fiha, yani huyu anajisabu na yeye kasoma tajwidi.
Allah Allah.
Hapa katikati hatukusikia kitu kingine chochote. Sasa hiyo ni tatizo, bado hajasoma huyu. Isipokuwa wale wasiojua, wale wauza kahawa kule, wauza chai, wanakuja wanashangilia, Mtume.
Allahu Akbar.
Na yeye bado anatunga tunga maneno mengine mengine tena, ili mnasikia he tu, he mnakuja kusikia vizuri, lakini hamjui kasoma sura gani. Sasa hili ni tatizo, lazima usome katika vitu vyake, usomeshe Qur'ani, ujue, uingie kwenye vitu hivyo.
Tatizo.
Na wengi wanapata tabu kutokana na nini? Qur'ani kwanza, mtu hata juzuu amma hajamaliza au nusu juzuu hajamaliza, lakini anakurupuka tu, anakwenda kujiunga kwenye lile somo, anafundishwa Tabaraka huko, anafundishwa nyingine huko, Yasini huko, anafundishwa huko alikotoka kutengeneza msingi.
Yasini huko
Qur'ani yenyewe kwanza hajaijua, uijue ile Qur'ani yenyewe, afu ndio uingie katika vitu hivyo na utanue wigo wa hilo jambo.
hajaijua. Lakini wengi katika hawa ambao unaoelezea, kuna watu wanajua kunungunika ndio Qur'an. Kama ulivyosema hapo, mtu kaunguruma yani kanungunika, unasikia kitu yeye herufi ya mwisho ngoma ndo namna hiyo. Lakini kumbe ilikuwa anatakiwa mtu aanze kujua Qur'ani mapema ili tajwidi na fani hii uweze kuikumbatia kwa umahiri, lazima upate mtu anaoitwa mwalimu, upate mtu akufundishe hii elimu ya tajwidi. Wapenzi wote wa Qur'ani, kama tulivyosikia hawa ni maneno ambayo yanayotoka katika moyo wa ndugu yetu na kinywa cha ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Hassan Shah, akiwaambia wapenzi wote wa Qur'ani tusiige tu sauti za watu, tuisome Qur'ani ili Qur'ani iweze kukuenzi. Al-Habib, lipi la kumalizia kuambia watazamaji wa Babu Salam?
Kwa sababu tupo ndani ya somo hili, ndio maana hata msemaji alivyosema katika hivi vitabu vidogo vidogo tu ambavyo hata hujafika mbali, tukaambiwa kwamba upana wa tajwidi nini? Al-itianu bil jayyid, kuleta kitu kwa vizuri. Unajua, mfano mtu anaweza akaifua kanzu yake akaianika, halafu akakurupuka tu ile swala ya Ijumaa akaichukua tu akaivaa, anakimbilia msikitini.
Akaivaa
Tutasema kafua kanzu yake safi sana yule. Bwana kavaa kanzu safi sana. Mwingine atatokea asema, lakini mbona kama haijanyoshwa ile? Lakini kwa safi tayari, lakini haijafanya nini? Sasa tajwidi ni kunyosha, kama unavyoona ukachukua pasi ukainyosha kanzu yako baada ya kuifua.
kunyosha.
Lakini unaonaje kanzu yako umevaa miezi mitatu minne, halafu wewe ukachukua kanzu yako tu miezi mitatu ushavaa katika ili vumbi la Kondoa huku na vumbi lingine lingine lolote. Kanzu yako white miezi mitatu umeivaa tu, halafu ile siku ya sikukuu watu wanakwenda kuswali Idi na wewe ukaichukua ile ukatoka nayo ndani ukachukua pasi ukaanza kuinyosha ile, alafu ukaivaa. Wakipita hivi, ba jamaa kainyosha ile kala, lakini mbona kaa inanuka ile, unajua haijafuliwa ile miezi mitatu ile. Sasa ndio ile Qur'ani yako vile unavyopita unavyopunyanga punyanga. Na ndio maana hata mtu atajwidi ama hata akiwa mtu sio atajwidi, lakini akiwa Qur'ani imenyoka, huyu hata akiswalisha pia unapenda, kwa sababu pia anasoma tajwidi pale, isipokuwa anakimbia kimbia tu kwa spidi, na kila kitu kinakuwa kina sehemu yake. Huwezi kuwa unaswalisha umefunga mikono Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina. Kweli unaweza kuswalisha kwa njia kama hii, inakuwa sio sehemu yake. Sasa nini kinatakiwa kuzingatiwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma 'alayka hasiba. Umepita hivi kwa mtiririko uliokuwa mzuri, na ukienda katika njia zile watu vile utakuwa umewastarehesha vizuri zaidi. Kwa hiyo alimradi kwa masomo hili na vitu vyake na ina mipango yake, sharti tu upate mwalimu usome na mambo mengine yaende sawa.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tunapokwenda kufikia tamati baada ya kusikiliza mambo mengi na faida nyingi iliyotoka kwa ndugu yetu. Sasa tunakwenda kuhitimisha kwa kumsikiliza sasa Gogol Bahari huyu Fadhilatu Sheikh Dr. Ustadh Hassan Shah mashallah, kwa kusoma Qur'ani walau kwa matayasar mashallah. Tuweze kusikiliza Qur'ani hii inayotoka katika kinywa cha ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi. Tupe kwanza faida. Watazamaji wa Babu Salaam Online TV wanataka kusikiliza Qur'ani inayotoka katika kinywa chako walau dakika mbili. Baada hapo tuhitimishe kwa jambo letu hili la kupata faida ya Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله.
Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahu al-azim.
Naam, wapenzi watazamaji, haya ndo mambo ambayo mashallah tumesikiliza hapa Qur'anul Karim hii iliyotoka katika kinywa cha mwamba huyu mashallah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ambarikie. Ustadhi Hassan Shah, ndipo tunapokuwa tunakwenda kuhitimisha jambo hili. Wengi watatamani kukufuatilia na kutaka kujua unapatikana wapi, kwa namba zipi, ili watu na wale wapenzi wa Qur'ani waweze kukutafuta kwa urahisi ili waweze kupata faida ya Qur'ani kutoka kwako.
Mimi napatikana Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, lakini wasiliana nami pia kwa namba hii ya WhatsApp 0715 44 91 25, 0715 44 91 25. Hii ni ya WhatsApp. Na nyingine 0711 29 64 68, 0711 29 64 68. Kwa namba hizi tutawasiliana, lakini pia unaweza ukajiunga katika kituo ili kuja kusoma, lakini pia kupata mawili matatu, kubadilishana mawazo katika juu ya fani hii ya Qur'an kwa njia ya tajwidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV, hapa ndipo tutakapokuwa tumefikia tamati baada ya kuwa tumepata mengi kutokana na ujio wa ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habib Ustadh Hassan Shah ambaye ndio qari wa kimataifa katika nchi hii ya Tanzania na ni moja katika wakongwe mashallah katika fani hii ya tajwidi. Usiache kufuatilia chaneli yetu hii ya Babu Salam Online TV kwa matukio mbalimbali yanayoletwa na Babu Salam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.